Nakumbuka tarehe 16 mwezi wa Januari tulikuja kulaunch hii barabara kumaliza Lusaka Road, na leo nina furaha kuona kwamba lami itamalizika siku ya leo, alafu drainage itamalizika within 2 weeks. Na pia tumekuwa tunaangalia na engineers ambao wako hapa the quality of work ile ambaye tunahitaji, na nimetosheka kwamba the quality of work ile inaendelea hapa iko sawa, na tunataka wanakandarasi wengine pia wafanye kazi ile ambayo tunafurahia. Jana tumeenda Mount Elgon na tukapata wanaweka murram substandard, nikasema kwamba hiyo murram itolewe, waweke murram ile iko sawa sawa. Na siku hizi wananchi wenyewe nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio sasa inspectors. Mkiona kazi mbaya mnapiga nduru na sisi tunatoka, sababu nyinyi ndio mmetupatia uwezo wa kuwa katika hizo maofisi. Hata Mount Elgon wenyewe ndio walikuwa wanapiga nduru. Kwa hivyo nataka niwashukuru. Leo pia tumetangaza ile ya barabara ya Mama Fanta, within 7 days itakuwa wamemaliza, tunafanya tendering, tuende pia tuitengeneze. Vile niliwaambia sasa, wakati ya story iliisha, saa hii ni kuchapa kazi. Courtesy call siku moja, lakini ingine tunakuwa kwa field. Ndio watu wetu walitupatia hii nafasi tuweze kufanya kazi. So nawashukuru na mmekuwa patient. We want a contractor, tumemwambia maliza, afanye marking, alafu tuweke street lights kutoka hapa mpaka Sikata, ili mtu ukitaka usiku unatembea unaweza kusoma gazeti hapa kwa barabara zetu. Wako chuma chao kimotoni. I will not entertain that, wacha niwaambie. Mimi si kwa sababu hao watu wamenipa kura, unajua wamenirudisha mara ya pili na walikuwa na matumaini kwamba nitafanya kazi sawa sawa. Kwa hivyo siwezi kuwa let down kwa kukubali mtu mwingine kufanya kazi ambayo ni duni. Kama nimeona kuna barabara hapo ya Pamus, huyo contractor anaenda polepole sana, tutasukumana kabisa because ameanza nyuma ya hii, ameanza mbele ya hii, na hiyo ona imemalizika, ile bado sijui ni nini wanafanya, so hatutakubaliana na hayo.